Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, haya ni maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Hapa ndipo Lunyas Msimbazi Simba watakuwa wanawakaribisha Coastal Union Mangushi kutoka katika jiji la Mahaba, jiji la Tanga. Ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup, anayepigwa nje anayeshinda na baki. Ni mnyama dhidi ya Coastal Union, na ni mapema kabisa tumefika hapa Lokoma, na ni mashabiki wa klabu ya Simba ndio wapo wengi kuliko mashabiki wa klabu ya Coast. Hilo hatujui ni kwa nini Coast hajafika, labda hawajafika kutokana na masuala ya usafiri na mambo mengineyo, lakini wana Simba wenye jiji la Dar es Salaam Mzizima wameshafika hapa. Sauti hii ni Isike Fred Eli Kapitano, lakini nyuma ya kamera naye Man Muga Muga Mtumbadi Mtumbaya, kameramani mwenye dread pekee Tanzania, na kwenda kuzungumza na wenye timu yao watu wa Simba. Wana Simba.
Oh.
Bwana, naomba ngoma mzee wangu. Nilizie kidogo, nilizie kidogo bwana, Simba na raha zao. Liza kidogo. Liza kidogo. Bwana. Alafu nyimbo tunasemaje vile?
Mwimbaji ndio huyo.
Bwana, sauti kwako. Hajafika mwimbaji? Imba hata sauti ya tatu tu, mimi nakusikiliza, haina ubaya. Hata bwana Shemela ndo mwimbaji wangu hapa. Ubaya wake bwana hayafi hata iweje bwana. Huyu ni miongoni mwa mashabiki wa dada warembo kabisa wa klabu ya Simba. Ukiambiwa Simba raha, raha zenyewe ni kama hizi. Mama umependeza sana.
Asante, na uzuri unachangia.
Na uzuri unachangia. Na Simba inachangia.
Simba, yani Simba lazima ukuta watu wazuri weupe nini.
Bwana Mungu anajua hujaoa wewe. Usiniambie ati oh labda nini na vile, lakini hapa mjengo huu tunayo hatimiliki wenyewe. Bwana, hapo baadaye Simba yako inampokea mgosi wa kaya hapa, mgosi wa ndima. Kwa hali unavyoiona wewe, kocha kutoka Brazil, Baleke ameingia, Ismaili Sawadogo ameingia, nafasi ya pili Simba kwenye ligi kuu. Leo Coast atakutana na kimbunga gani hapa?
Leo atakutana na kimbunga ambacho kinapeperusha moto, sio majani.
Kwa hiyo Coast ajiandae kisaikolojia.
Yaani ajiandae. Yaani ajiandae sana, tupo vizuri.
Bwana, nini ambacho kinakupa kiburi cha kiwango cha kusema kwamba mgosi wa kaya atajua ajui?
Ni kujiamini tu. Wewe si unaniona?
Ndio.
Najiamini.
Bwana Juma Mgunda amesema wale waliokuwa na kadi za njano adhabu imekwisha, na wale waliokuwa na majeraha madogo madogo kina Moses Phiri, Peter Banda leo wote wapo kunyasi. Hii ni tafasiri kwamba baada ya Azam Sports Federation Cup walio mbele pia wajipange.
Tena wajipange sana. Yaani kikubwa tunachomuomba Mwenyezi Mungu kwamba waliokuwa wanaumwa wamepona, na kikubwa zaidi tunachomuomba Mungu tuendelee kukandamiza hivyo hivyo kama tunavyokandamiza.
Hivi kumbe mnawakandamiza?
Tunakandamiza kichini chini japo hawaioni. Mpaka uichungulie.
Bwana, utamu ni mpaka pale unapoweza kuchungulia. Bwana, nimeambiwa pale ngoma imepigwa kidogo afu nikaambiwa wewe ndo mwenye ile verse. Yaani wewe ndo chita kichita kiko kwako. Hebu tupe ladha japo uduchu tu, mashabiki wa Simba dunia nzima wasikie wimbo mzuri wa wana Simba, namna ambavyo mnasubiri leo raha hapo ndani ya uwanja. Kidogo tu niimbie udogo. Mimi nimesafiri na wewe safari nyingi na kujua uzuri. Niimbie kidogo.
Unanijua kumbe.
Nakufahamu potelea mbali.
Sawa.
Nipe.
Wana Simba. Wana Simba. Wanangu mikono juu. Mikono juu, wanangu mikono juu. Weshikilia chini kwa chini mwendo wa singeli. Weshikilia chini kwa chini mwendo wa singeli.
Aga.
Habari ndio hiyo.
Mabawa mama polipo mabawa, wana Simba, wana Simba, weshikilia chini na chini mwendo wa singeli. Hapo hapo lipo mama, hapo lipo mabawa. Asante sana.
Asante sana bwana, mshikaji wangu na msuli. Njoo mpwani mwenzangu basi. Kaka, uoga umeutoa wapi kibagalashia kama mimi? Bwana njoo kidogo kaka, umeonekana mwana dunia nzima. Umri wako huo una ndevu. Dar es Salaam watu hawajazaliwa waoga kwa kiwango hicho. Mkoani nini?
Hapana.
Sio mkoani.
No.
Bwana mambo ndo una vitu vitu leo wewe. Uliokula kimsuli ndo mambo yako kutoka kwako kweli?
Ni kweli alichokuambia ndicho kilichokuwepo.
Sasa mgosi anakufa ngapi hapa leo?
Hamna tatu.
Hamna?
Tatu.
Mlimwamo?
Huyu ananiambia kwamba
Anakuambiaje? Huku unaangalia kamera yangu ile pale.
huyu anasema yeye ndo mzee wa pwani, hana maneno mengi. Ameshatengeneza mambo. Kwa hivyo leo Kwanza target ya kwanza tunataka kuvuka kwenda hatua inayofuatia. Pasina kujali goli ngapi na nini, lakini wana Simba si unajua. Tukishinda goli mbili tunalalamika, lakini wenzetu kagoli kamoja, kikosi chao kiko hivyo, yani lazima washinde kigoli kimoja. Wewe umewahi kuona wapi?
Wenzao kina nani huku unatoa kofia?
Ni mtani.
Mtani ndo goli lake moja.
Mtani lini ameshinda mbili?
Nakusikiliza.
Wewe niambie wewe, mara ya mwisho lini kashinda tatu au nne? Lini? Lakini sisi kupiga mtu 7, 4, yani hata hivyo ndio tumemhurumia hapo.
Kwa mmezoea nyinyi kubala.
Kwa hivyo wana Simba raha zetu ni ushindi, lakini ushindi mnono, performance nzuri ya timu.
Bwana wewe ndio ulipigia ngoma wewe. Bwana bosi yuko wapi mwenyekiti, mbona simuoni? Mwenyekiti yule kule nampata. Bwana narudi kwako tukuongea hata kidogo. Tayari leo mna shughuli yenu hapo baadaye ambapo mtakuwa mnakabiliana. Asante, asante, asante. Ambapo mtakuwa mnakabiliana macho kwa sura na wagosi wa kaya. Kwa dirisha dogo vyuma vilivyoingia ndani ya kikosi chako cha Simba. Ameingia Saido Ntibazonkiza, ameingia Jean Balek, ameingia Ismail Sawadogo, lakini pia kijana mmoja kutoka kule kisiwani Zanzibar, striker mmoja kutoka Malindi ameingia pia. Musa Mohamed. Nini ambacho nakiona kwa usajili wa dirisha dogo kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa na pia kugombania ubingwa wa NBC msimu huu?
Kwa mimi ninachokiona, mimi naona wajiandae safari hii. Zile pointi 6 lazima tuzichukue. Kwanza tumharibie huyu, alafu tukisha kumharibia huyu tukae juu kwanza.
Maana kwamba ubingwa wa NBC msimu huu ni jambo ambalo haliepukiki.
Linavukika na tutachukua.
Maana ubingwa msimu huu Simba anarudisha ubingwa nyumbani, si ndio?
Tunauregesha.
Wale wenzenu
Hata ukishuka chini nani pointi tatu, nani mshindi wa tatu sio mbaya.
Kimataifa vipi kwa chama lako?
Kimataifa tuchukue nani dakika nani pointi zetu 9 hapa hapa nyumbani.
Hapa Dar es Salaam mnampasua kila mtu, Raja anakufa, Oroya anakufa, Vipers anakufa hapa, si ndio?
Anakufa.
Alafu mnaendeleza na watu wanaofuata.
Sawa.
Alafu robo finali, nusu finali. Bwana Manmuga. Wanasema wana mali bila daftari hupotea bila habari. Mwamba anaandika andika hapa. Bila shaka anahakikisha kwamba passport za watu zipo, tiketi zipo, lakini pia safari ya kuelekea inapokuwepo Simba inakuwa sawa. Mimi na bahati nimesafiri na hao watu mara nyingi sana, ni watu wema sana. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Poa, vipi?
Bwana mimi jina langu lile la kuchukulia mshahara Isike Fred. Jina lako wakumbushe wa Tanzania?
Naitwa Ramadhani Abdi.
Bwana Ramadhani Abdi, wewe ndo unasimamia kitengo cha uhasibu na viela hela hapa na mitonyo kama hiyo. Sanduku ndo huyo eh? Bwana wewe ndo kibubu. Sasa nataka uniambie namna ambavyo mmejiandaa wanaupanga na wana Simba kumalizana na Coastal Union leo, alafu kuendelea na mbio za ubingwa na mashindano ya Afrika.
Sisi tumejiandaa vizuri na leo anatoka
Kolokosi nje.
nje, leo anatoka CFA, sio ligi hii, FA anatoka ngumi jiwe mwanzo mwisho.
Ngumi jiwe. Alafu kombe la safari amjali mtakutana na nani?
Hatujajua TFS yoyote yoyote, Costa anatoka, hata wale
Yoyote mnatoka naye? Hata yeye. Hata wale. Hata wale.
muda wote
Manake msimu uliopita uliondoa huku kwenye huku mnataka tena.
tunataka tena.
Chama lako ukiangalia usajili mliofanya unasema
Mwaka jana beki walipangiwa nani, Jimson Mwanuke. Mwaka huu tuko vizuri, pale mwanzo walituotea,
Kwa mwaka huu kikosi chako na kikosi chao chako cha moto.
iko vizuri mno.
Hebu nipe kikosi lako wachezaji 11 ambao unategemea watani wa kikanyaga waya wataumia.
Aishi Manula golini, Kapombe, Shabalala, Enoki,
Golini huyo. Tanzania 1. Shomari Kapombe namba 2. Namba 3. Namba 4.
Onyango,
Onyango namba dala hiyo. Namba 6, 7, 8, 9, 10,
Mzamiru, kuna Kanuti, kuna Okra, Sako 10, kuna Baleke sasa hivi
10 na Mwenga.
10 na Mwenga Ntibazonkiza yeah.
Yaani 11, yani Saido Ntibazonkiza. Hapo mtani anaumia, si ndio?
Mapema.
Makofi kwa mwenyekiti. Mimi naamini hapa ili nifunge shughuli, ninaamini wai ndani kuanza kufanya mambo mengine. Wanasema naam, nimeitwa. Nimeitwa. Sawa, nakuja kwa mtoto. Waache wote waje Lokoma. Sasa kuna kitu ambacho nataka uniambie bi mkubwa. Hatujaonana mara kadhaa hapa. Tunajua kwanza kesho mna tukio lenu kubwa la kihistoria. Klabu ya Simba inakwenda kufanya mkutano wake mkuu. Ndani ya mkutano mkuu kuna ajenda ya uchaguzi na wajumbe tumesikia, wagombea nafasi zote tumewasikia. Rai yako nini kwa wanasimba kwenda kesho usubuhi pale kwenye tukio lenu kubwa? Unaozungumza nini na wanasimba wenzako kuelekea uchaguzi mkuu au mkutano mkuu hapo kesho?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu mtangazaji, kwa majina mimi naitwa Arafa Bofu au Bibi Simba.
Usiniambie, nimesahau.
Kwa wapenzi wangu wanachama wa Simba, kwa sababu kesho watakaoshiriki uchaguzi ni wanachama wa Simba Sports Club wenye kadi za Simba. Hivyo basi rai yangu na kwa wanachama hao wafike mapema asubuhi, tuujaze ukumbi ili tutimize haki yetu ya kikatiba.
La pili kama lipo.
La pili ni kwamba tuwe wastaarabu katika uchaguzi wa kesho, kwa sababu tushasikia sera za wagombea wetu. Hivyo basi kilichobaki kesho ni kuamua tu katika karatasi ili tujue nani atakayetuongoza katika msimu ujao.
Bwana Muga, umesikia kwamba kesho mnyama ana shughuli yake. Leo anamaliza hapa na Coastal kama hii ni kama vile kupasha misuli, alafu kesho wana tukio kubwa la kihistoria ambako wanakwenda kufanya maamuzi ya kutafuta mwenyekiti, aidha arudi aliyopo ama patikane mpya, na wajumbe takriban kama sijakosea watano wanaingia, na nafasi ya mwanamke ipo peke yake, na kuna wagombea wawili ambaye Asha Baraka anataka kurudi tena, lakini pia Pendo yupo pale naye akitaka kuingia kupeleka mawazo mapya. Hayo ndio maneno ya hekima kutoka mamangu. Tunarudi kwenye shughuli ya msingi sasa. Hapa mnaye Coastal baadaye.
Ndio.
Watu wanasema Coastal wanaijua sana, wanamjulia sana Mgunda. Ni Coastal wanamjua Mgunda anataka nini. Kwa Coastal wanajua namna kuwazuia nyinyi leo.
Labda Mgunda wanamjua kwa sababu ametoka kwao, lakini sio kama wanamjua Mgunda katika kupanga mashine zake ambazo leo zitatoa kichapo ndani ya uwanja huu. Ehe. Yaani tupo live alafu tupo kwa ajili hiyo, kwa sababu sisi ni wachezaji wa 12.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo tunahakikisha leo mwanzo mwisho mpaka kieleweke.
Kwa maneno mafupi kwamba Mgosi itabidi aumie.
Sisi ndo tunachokihitaji kwamba aumie ili sisi tutoke kidedea.
Usiniambie.
Kwa sababu leo ni kufa mtu, kuumia mtu.
Usiniambie.
Leo.
Bwana leo kufa unaambua kufa Coast kupona Simba. Bwana nakuja kwa mtoto. Yuko wapi mtoto tena? Bwana mtoto yuko wapi? Johnson. Bwana. Tunataka tuzungumze mimi na wewe mjomba. Jina lako nani? Jina lako nani? Huku naangalia hapa. Jina lako nani?
Johnson.
Johnson nani?
Joseph.
Johnson Joseph JJ. Unaipenda Simba eh?
Ndio.
Hapa Simba baba ndo kwambia upende Simba au mama kwambia upende Simba au Simba unaipenda wewe mwenyewe tu?
Baba ndo akaniuliza.
Baba yuko wapi?
Kazini.
Mama yuko wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Simba mchezaji gani ambaye unampenda sana mjomba? Ukimuona unasema wao, nampenda sana huyu.
Phiri.
Moses Phiri the General. Kwa nini unampenda Phiri? Kitu gani unakipenda kwake labda ukiona unasema da, nasikia nafurahi sana kumwangalia Phiri. Ni kitu gani ambacho unakipenda?
Anacheza Ndio.
vizuri. Anafunga magoli, si ndio?
Ndio.
Yaani wewe Phiri akifunga goli unajisikia raha, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hii mikono hebu itoe wewe mtoto wa Dar es Salaam bwana wewe. Nataka nikupe hii mic yangu hapa sasa hivi. Alafu umwambie kitu chochote Phiri ambacho nataka akisikie. Mimi nakuhakikishia Phiri atakipata na ambacho utakizungumza hapa. Shika hii mic. Ishike. Ongea na Phiri ukiwa unaangalia hapa. Mwambie chochote Phiri unachokitaka.
Phiri cheza vizuri.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Rudia tena. Mwambie Phiri chochote kile. Mwambie Moses Phiri unachotaka kumwambia, mwambie.
Phiri mazoezi. Cheza vizuri.
Hauhitaji jezi, Phiri akupatie jezi yake, hautaki hichi kitu. Hebu mwambie Moses Phiri akupatie jezi yake.
Phiri nipatie jezi yangu.
E bwana, e bwana, e bwana, makofi na vigelegele kwa mjomba hapa. E bwana, huyu ni shabiki mtoto, shabiki mdogo wa klabu ya Simba Double J. Amezungumza uzuri kwake Moses Phiri the General kutoka nchini Zambia, ndio kipenzi chake cha nafsi yake. Akicheza vizuri na mambo mengine yote anamfurahisha, na amempa rai Moses Phiri, cheza vizuri, kwa maana yake furaha yako ipo kwa huyu mtoto, na ameomba jezi yako unaoivaa umpe kama heshima na zawadi yake. Sasa mjomba, nimefurahi sana kwa namna hiyo, nimefurahi sana. Sasa wana Simba, bwana, wana Simba, narudi kwa mamangu niondoke. Wana Simba tunajua mama yetu wa nchi mwenyewe. Jana tumetoka kuadhimisha miaka yake 63 ya kuzaliwa kwake. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabisa kabisa. Nataka nisikie wana Simba, hata mkimwimbia happy birthday japokuwa mmechelewa. Nataka mama yetu aimbwe, aimbiwe hapa na mumuishi Mnachomtakia neema. Weka hela ndani, mambo ya hela hayo. Hii mic nakupa wewe. Happy birthday itaanzia hapa. Tusogee kidogo tumwimbie Mama Samia. Miaka 63 sio kidogo. Hii tupate picha nzuri. Shemeji nao sasa hivi sio kurekodi nao wimbo.
Kwa heshima na taazima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama wana Simba Sports Club tawi la Simba mpira na maendeleo Upanga Magharibi, tupo hapa tukihamasisha kumheshimisha Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kutimiza miaka 63 ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Hivyo basi tunamuimbia kidogo ili kukamilisha jambo lake. Mwenyezi Mungu amuongeze maisha marefu na ampe afya na amfanyie wepesi katika shughuli zake na apite 2025 aupate tena urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Simba Sports Club tawi la mpira na maendeleo, jasiri haogopi, tuko naye pamoja. Kwa pamoja tunaanza nyimbo kama ifuatavyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Samia Suluhu. Happy birthday to you. Simba popote alipo mama, na sisi tupo. Simba Sports Club, kazi iendelee. Miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee. Tupo na wewe Mama Samia, utuone sisi Simba wenzio. Japo wengine wanajigonga gonga tu, lakini sisi tunajua wewe ni Simba Sports. Simba nguvu moja.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV kutoka hapa maeneo ya viwanja vya Benjamin Mkapa, mimi ni Isike Fred the Eli Capitano Mzoni Pechafu, nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe na kama tishu, ukitema kushoto mwamba nafukia kulia. Alo we, alo tena. Hawa ni Simba. Nyuma ya cameraman Muga mwenye mtumbadi mtu mbaya. Hadi wakati mwingine, bye bye jamani. Asante. Mama asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.